Mheshimiwa Kubenea, habari za saizi?
Njema, habari yako?
Salama, unaongea na Agnes kutoka EATV.
Ndio.
Kwanza hongera kwa kushinda kwenye kura za maoni jimbo la Kinondoni.
Nashukuru sana, asante sana.
Okay, sasa tungependa kufahamu ni kitu gani ambacho kimefanya usigombee ubunge jimbo la Ubungo kama ambavyo ulikuwa awali ni mbunge wa jimbo hilo, ukaenda ukaamua kugombea jimbo la Kinondoni?
Na kushukuru kwanza, sikugombea ubunge wa jimbo la Ubungo kwa sababu kama tatu. Sababu ya kwanza, ninaamini kwamba nimewatumikia wananchi wa Ubungo kwa uadilifu na uaminifu mkubwa, na zipo kazi ambazo nimezifanya na nimeacha alama katika jimbo la Ubungo. Lakini nimeshindwa kugombea jimbo la Ubungo kwa sababu kutokana na migogoro au minyukano iliyokuwepo kwenye chama changu cha zamani na hasa dhidi yangu, jinsi nilivyokuwa nikisemwa, nikisakamwa, nikisimangwa, nikaona kwamba kutoka Chadema kama maamuzi ambayo nimeshayafanya, nikirudi kugombea jimbo la Ubungo kwa tiketi ya Chadema ya ACT, sitaweza kupitishwa ikiwa vyama hivyo vitaenda kwenye ushirikiano, kwa sababu moja ya sababu au vigezo kwenye ushirikiano ni jimbo hilo kuwa linaongozwa na chama gani. Sasa mimi nilikuwa Chadema, ni kweli kwamba mimi nilikuwa mbunge wa jimbo hilo, lakini jimbo hilo lilikuwa ni la chama, sio la mtu binafsi. Kwa hiyo jimbo lingeenda Chadema, na kwa msingi huo mimi ningeshindwa kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Ubungo na pengine kushindwa kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo katika Jamhuri ya Muungano. Lakini la pili nikaona kwamba iwapo kama ushirikiano hautakuwepo, nikigombea jimbo la Ubungo kuna uwezekano mkubwa wa sisi wagombea wa upinzani kugawana kula na hatimaye jimbo hilo likaenda CCM, kwa sababu Chadema wangeng'ang'ana na jimbo hilo na sisi ACT tungeng'ang'ana na jimbo hilo. Matokeo yake sote tungegawana kula na jimbo hilo likaenda CCM, kama ambavyo imetokea katika uchaguzi wa mkuu wa 2015 pale Segerea, kwamba kula za upinzani za Mheshimiwa Anatropia Ernest na Mheshimiwa Julius Mtatiro ambaye aligombea kupitia chama cha wananchi CUF zilikuwa nyingi kuliko kura ambazo amepata mgombea wa CCM Mheshimiwa Bonnah Kaluwa ambaye baadaye akaja kutangazwa kuwa mbunge kwa sababu ya mgawanyiko au kutofautiana, kutokuachiana jimbo kati ya ACT na CUF wakati ule. Kwa hiyo nikasema mimi sitaki kushiriki kwenye dhambi ambayo ya kusaidia jimbo la Kinondoni la Ubungo kwenda CCM. Ndio maana nikaamua kwamba hapana, mimi ni achane na jimbo la Ubungo. Nimefanya kazi yangu, nimetimiza jukumu langu, nimetimiza wajibu wangu, nimewatumikia wananchi wangu, nimetatua kero zao walizokuwa nazo, nimefanya kazi walionituma, nimevumilia yote yaliyokuwa yakielekezwa dhidi yangu ili kutimiza matakwa ya wananchi wa Ubungo walionituma mwaka 2015 ya kuwatumikia katika nafasi ya ubunge. Yeah.
Sasa kwa upande wa Kinondoni naona mnyukano utakuwa ni mkali sana. Pengine sasa unatarajia wewe unaweza ukapita, kwa sababu ni sehemu ambayo itakuwa ni ya kwanza kugombea, watu hawakujui vizuri pengine.
Kwanza napenda kukuhakikishia kwamba mimi hata ningegombea ubunge jimbo la Ubungo bado ningeweza kushinda kwa sababu nina alama ambazo nimeziacha Ubungo. Mimi nimeingia Ubungo maji kukiwa na shida kubwa sana ya maji. Lakini kwa tabia yangu mimi ya kutokudharau watu, ya kuthamini watu, ya kushirikiana na viongozi wa serikali waliopo kwa mujibu wa sheria, jimbo la Ubungo limeweza kutatua kwa kiasi kikubwa sana shida ya maji. Ubungo ilikuwa na shida kubwa ya maji, lakini leo zaidi ya 90% ya wananchi wa Ubungo wanapata maji safi na salama.
Nimekwenda Ubungo, kuna matatizo ya shule. Kuna shule pale Mabibo, kata ya Makuburi, inaitwa Mabibo Primary School. Nimeikarabati kwa fedha za mfuko wa jimbo zaidi ya milioni 17. Nimesaidia ukarabati wa vituo vya afya kwa fedha za mfuko wa jimbo. Nimeshiriki mambo ya kijamii kadhaa, nimechimba, nimetoa michango mbalimbali kwenye vikundi vya kijamii, hasa mikopo kwa kina mama na vijana. Nimeshiriki katika kikamilifu katika kuondoa kero ambazo wananchi walizokuwa nazo. Nimetetea watu wa Ubungo waliovunjiwa nyumba zao na serikali kwenye bomoa bomoa ile ya Morogoro Road. Hata kama hawakulipwa fidia, lakini wamesikia sauti ya mbunge wao ikipaza na wameridhika kwamba ni kweli nilikuwa mwakilishi wao. Kwa hiyo ningegombea jimbo la Ubungo, bado naamini ningeshinda. Sasa kwa jimbo la Kinondoni, pamoja na kwamba unavyosema mnyukano ni mkali, chaguzi zote hazikuna uchaguzi ni rahisi. Na nilipogombea jimbo la Ubungo, unakumbuka niligombea na Mheshimiwa Dr. Didas Masaburi, Mwenyezi Mungu amweke mara pema peponi. Alikuwa meya wa jiji la Dar es Salaam. Alikuwa alama ya siasa za Dar es Salaam. Alikuwa mbunge wa Afrika Mashariki wakati fulani. Sio mtu wa kumbeza hata kidogo, hakuwa mtu wa kumbeza hata kidogo, lakini nilishinda kwa sababu wananchi wanaamini kwamba mimi ni miongoni mwa watu wachache ambao wanaweza kutetea maslahi ya nchi. Ni miongoni mwa watu wachache ambao ni wazalendo katika taifa letu. Mimi ni mpinzani mkubwa, napinga kwa nguvu zangu zote matumizi mabaya ya rasilimali za umma. Mimi napinga uonevu, mimi napinga watu kunyimwa haki zao. Kwa hiyo wananchi wa Kinondoni kwanza wananifahamu. Wananifahamu kwa sababu mimi nina makazi Kinondoni, nina ofisi Kinondoni, nimekuwa diwani katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, wakati huo halmashauri ya manispaa ya Ubungo ikiwa sehemu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Au jimbo la Ubungo lilikuwa sehemu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo ninayo mambo ya kuwaeleza wananchi wa Kinondoni. Ninafahamu kero za wananchi wa Kinondoni. Nafahamu kwamba Kinondoni kuna shida moja kubwa sana ya mafuriko. Ninaelewa mradi mkubwa ambao umebuniwa na serikali yetu ya Tanzania chini ya Benki ya Dunia, ambao unataka kujengwa bwawa la unaitwa bwawa la Msimbazi kutoka Vingunguti kumwaga mpaka Ananasifu chini huko kwenye bahari. Kwa hiyo ni mradi ambao unahitaji mbunge ambao anaweza kusukuma, kushirikiana na serikali itakayokuwepo, kushirikiana na viongozi wengine wa serikali, kutengeneza umoja, kuhakikisha mradi huo unatekelezwa ili wananchi wa Kinondoni waweze kuondokana na kero kubwa ya mafuriko ambayo inawakabili. Ninafahamu matatizo ya Kinondoni, vijana wengi wameathirika na madawa ya kulevya. Tunahitaji mbunge ambaye ataweza kulisema jambo hili, kushirikiana na serikali ili matatizo ya wananchi wa Kinondoni yatatuliwe. Kimsingi nayafahamu matatizo ya Kinondoni kwa sababu nimekuwa mwakilishi, nimekuwa diwani katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na nikiwa mjumbe wa kamati ya fedha ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kwa muda wa miaka 2. Kwa hiyo ninafahamu matatizo ya Kinondoni. Nimekuwa na ofisi yangu ya mbunge katika jengo la mkuu wa wilaya Magomeni lililopo kwenye manispaa ya Kinondoni, kwenye jimbo la Kinondoni. Kwa hiyo nayajua matatizo ya Kinondoni, siendi ugenini, nimerudi nyumbani kuja kuwatumikia wananchi wangu. Yeah.
Lakini Mheshimiwa Kubenea, watu wamekuwa wanahoji mitandaoni kwamba huenda pengine umeamua kumkimbia Boniface Jacob. Pengine unalizungumziaje hili?
Nimkimbie kwa lipi? Yaani nawezaje nikamkimbia Boni? Boni mimi nimekuwa na jina before Boni. Mimi nimekuwa mtu mashuhuri before Boni. Sasa Boni ni nani yani? Yaani ni kwa nini nikamkimbia? Sisi kwenye upinzani mimi naamini kwamba ni watu wa kugawana, kujipanga, sio watu wa kugombana, kwa sababu mimi napenda Boni awe mbunge. Napenda Boni awe mbunge ashinde, napenda Pamba awe mbunge ashinde. Lakini mimi chama changu cha ACT kila mgombea pale Ubungo, Renatus Pamba ameweka nia. Napenda watu wawili wakae kwenye meza wakubaliane, mmoja aende mmoja abaki, kwa sababu kuna hatari wakigombea wote wawili jimbo likaondoka likaenda CCM.
Sasa mimi sina chuki na Boni, simuogopi Boni, simkimbii Boni. Napenda wagombea wa vyama vyetu hivi vya upinzani wawe wengi wazuri, tushinde, tuunde serikali. Ndio hilo ndio lengo langu mimi. Mimi lengo langu sio kushindana na watu. Sio na nimuogope Boni, kwa nini siogope? Kwa nini simuogope CCM? Wenye ambao wana mtandao mkubwa, wana chama kikubwa, wana rasilimali kubwa. Kama ningekuwa naweza kumwogopa Boni, kwa nini naenda kugombea Kinondoni ambapo kuna wanasiasa wakubwa kina Abbas Tarimba, kina Idi Azani, kina Mheshimiwa Maulidi Mtulia ambaye amekuwa mbunge wa Kinondoni kwa miaka 5, Idi Azani amekuwa mbunge wa Kinondoni kwa zaidi ya miaka 10, Abbas Tarimba amekuwa diwani wa Nanasifu, mkurugenzi wa shirika la Bahati Nasibu la Taifa, mkurugenzi wa Sports Pesa, mtu mashuhuri kwenye sport, michezo. Sasa kwa nini nisimwogope Tarimba, nisimwogope Idi Azani, nisimwogope Maulidi Mtulia, nikamwogope Boni? Hayo ni maneno tu ambayo na kwanza sina tabia ya kuogopa na historia yangu inajionyesha hivyo. Mimi ni mtu jasiri na ni mtu ambaye nina uwezo wa kufanya utafiti na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Nimejiridhisha kwamba iwapo ningegombea ubunge jimbo la Ubungo kwa tiketi ya ACT, jimbo la Ubungo lingeenda CCM tena mapema asubuhi. Sasa mimi sitaki kushiriki kwenye dhambi hiyo ya kupeleka kufanya hiyo kazi. Hiyo dhambi wafanye watu wengine.
Kwa Kinondoni kama ambavyo ulitaja kuna watu mashuhuri wanajulikana wa muda mrefu pia. Sasa umejipangaje katika hilo?
Nasubiri tu, ni mapema mno, nasubiri tume ya uchaguzi itangaze. Kwanza mimi sijapitishwa na chama changu kuwa mgombea. Nimepita kwenye tu hatua ya kwanza ya kushinda kura za maoni. Baada ya hatua ya kura ya maoni, sasa nitakwenda kwenye hatua ya pili. Chama kitakaa, kitafanya vikao vyake vya kikatiba, kitafanya uteuzi. Sasa baada ya huo uteuzi nikiteuliwa, hapo ndipo nitakapoanza mikakati yangu ya kutetea jimbo na hatimaye kuelekea kutafuta ushindi. Lakini nikisema nimejipangaje, nimejipanga kuhudumia wananchi wa Kinondoni, nimejipanga kushinda uchaguzi kama ambavyo nilijipanga kushinda uchaguzi wa Ubungo, panga kushinda uchaguzi wa Ubungo.